Kwenye mitandao, najua wametupata kule kwenye mitandao tukiwa tunakabiliana na hoja ambazo wanadamu wamekosa kuelewana katika masuala ya imani, na ndivyo naona ya kwamba tumekuja na Qur'ani na tumekuja na Biblia na hali sisi ni Wakristo. Sasa unaweza ukashangaa Wakristo gani hawa ambao wanaamua kusoma Qur'ani. Tumeamua kusoma Qur'ani kwa sababu iliandikwa ili watu wasome, na tulipoisoma tulipata tuko na mambo mengi sana ya kuwasaidia wahusika wale ambao wameitegemea kama kitabu ambacho kinawaongoza. Basi tuliona ya kwamba tunahitaji tuweze kuwasaidia. Na ukiwa bali mahali ulipo, kama wewe ni Muislamu, tunakukaribisha uweze kutusikiliza, maana tuko na jambo la kusema linalokuhusu wewe. Wakati mwingi Wakristo wamenyamaza na imani yao, wakakosa kuwafikishia Waislamu, na wengine wakaweza kusema ya kwamba wachana na imani ya watu wengine, hubiri imani yako. Lakini unaposema hivyo, wewe unataka uende paradiso ukiwa peke yako, na kama unataka uweze kuenda paradiso, unahitajika uweze kuwalinganishia wale ambao hamuamini kitu kimoja na hao. Unawezekana wewe ni Mkristo na wewe ni rafiki wa Muislamu, unahitajika uweze kumlinganishia Muislamu kile unachokiamini. Lakini hatari ambayo inakuja ni Wakristo ambao wanadai ni Wakristo kwa mdomo, lakini ukiwauliza kile wanaamini, maskini wa Mungu wengi hawajui. Na wengine ni Waislamu, ukiwauliza kile wanaamini, wengine hawajui, maana ni Waislamu tu wa mdomo. Lakini wale ambao wamesoma imani lazima waweze kuwalinganishia wengine kile ambacho wanachokiamini. Na kama Muislamu na Mkristo kuna jambo ambao hawaelewani, wanazungumza na wanazungumza kwa amani. Kuna watu ambao wanaamini ya kwamba Muislamu na Mkristo hawawezi wakaongea pamoja. Wanasema wakishaongea watamalizia kupigana. Huo ni uongo. Na ukiona mtu ambaye wanazungumza mambo ya imani na wanamalizia kupigana, wale ni watu bububu, hawajui hata hawana imani yoyote, ni makafiri tu wa kawaida tu. Lakini watu ambao wana imani, Mkristo aliye na imani ya kweli lazima awe tayari kwa ajili ya kusimamisha hoja za msingi ambazo Muislamu ataweza kusikiliza, na kama alikuwa hajui kile unachokiamini aweze kujua. Kuna Waislamu wengi ambao hawajui Wakristo wanaamini nini, na kuna Wakristo ambao hawajui Waislamu wanaamini nini, kwa sababu Waislamu wamenyamaza, Wakristo wamenyamaza, hakuna mtu anajua imani ya mwingine anaamini nini. Anaamini ng'ombe, anaamini sungura, hajui. Lakini utakapokuwa mwenye kukubali kusoma vitabu ambavyo vinatumika na imani mbalimbali, hapo ndio utakapojua watu wana imani gani. Na kama utakuwa unaona ya kwamba wamepotea, utaweza kujua namna ya kuwasaidia. Basi mimi ninayeongea naitwa Francis Dasha, nikiwa na mwenzangu anaitwa Fred Onyango, na sisi ni wanaharakati katika kuhubiria watu njia ya kweli ya uzima. Na tunapohubiri njia hiyo ya kweli na uzima, tunakosoa imani ambazo zimejengwa kwa uongo, na tunakosoa kwa hoja. Hatuwezi tukakosoa imani yako kwa kukuonea, hapana. Tunasoma imani yako, tunaelewa imani yako ni ya kweli ama ni ya uongo. Tukishajua imani yako ni ya kweli, basi hatuna haja na wewe, tunasema wewe kaa hivyo hivyo ugojee uzima wa milele. Lakini tutakapojua ya kwamba imani yako ina kasoro, ndugu yangu, tutaikosoa vile hujawahi kuona. Kama sasa tumesoma Qur'ani, na tuliposoma Qur'ani tulipata ndani ya Qur'ani kuna shida, na Waislamu wameinyamazia shida yenyewe. Shida ya kwanza nitakuelezea saa hii, na kabla sijakuelezea hiyo shida ya kwanza, nataka nimkabidhi Onyango aweze kuwasalimia kwanza. Akishamaliza kuwasalimia, baadaye tuanze munakasha, yaani kuchagua maandiko kwa dakika chache ambazo Mungu atatujalia. Karibu Onyango, microphone yako sasa.
Haya, Asante sana, tunashukuru kwa hiyo nafasi ambayo
Yako inakuwa yenye kupiga.
haya
Sawa.
haya, Mola ametujalia kuona. Watakieni amani ya Bwana tunaposikiza maneno. Asante sana mwalimu.
Haya, asante. Naitwa Onyango ambaye hana maneno mengi, lakini wakati utakapokuwa mwenye kumuuliza maswali ya dini, hapo ndipo utajua kara yake vizuri. Sasa nataka tuweze kuomba, na baada ya kuomba tuweze kuambia ni nini ambacho tunataka uweze kujua siku ya leo. Mfalme wa amani, Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Asanti kwa wema wako na fadhili zako, na asanti kwa ajili ya neno lako Bwana ambalo linatuongoza ili tuweze kukufahamu na kujua neno lako linafanya tuweze kuupata uzima wa milele. Tunaomba kwa ajili ya kila msikilizaji, awe Muislamu awe Mkristo, ambaye Bwana hajaweza kuelewa neno lako kama lilivyo. Tutakapokuwa tunalichambua, Bwana aweze kumsaidia aweze kulifahamu na aweze kukubali ili aweze kuwa huru, tena huru kweli kweli. Tubariki na utuondolee maradhi ambayo yametuvamia katika nchi ya Kenya, ambaye anasababisha tusije tukakusanyika pamoja. Tuna imani ya kwamba unatusikia na unatujibu kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo kitu ya kwanza, namba ambaye haina gari ambaye haina namba ni ya mwizi. Kwa hivyo tushajitambulisha sisi ni Wakristo na tunafanya na kikundi ambacho kinaitwa Biblia Nuru ya Dunia ama BND TV, ambayo inaitwa TV ya online tu. Kwa dekoda yako hautaweza kuiona pale, lakini ukiingia online utapatana nasi pale. Katika ulimwengu nafikiri hakuna taifa ambalo halitufuatilii. Tunafuatiliwa na mataifa ya ulimwengu, maana tuko na ujumbe ambao unahusika na dunia nzima kwa ujumla. Sasa basi tunaingia moja kwa moja, tunaingia 1 2 1 2. Tunaingia moja kwa moja kwenye vitabu. Kwanza tunaingia kwenye Biblia, maana Biblia ndiyo tunaiamini, Biblia ndiyo tunaikubali, lakini vitabu zingine 1 2, vitabu zingine tunazisoma na tunawasaidia watu ambao wanaziamini. Naomba unisaidie kitabu kinaitwa Waraka wa Kwanza wa Yohana. Waraka wa Kwanza wa Yohana 5:10, tutasoma mpaka mstari wa 13. Naomba usikilize tu. Ukiwa ubali ulio wewe, sikiliza namna ambavyo Biblia inavyosema. Hebu soma tusikie.
Inasema hivi: yeye amwaminie mwana
Inasemaje? Yeye amwaminie mwana.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Naomba kama itawezekana uingie kwa gari usomee huko, maana hiyo simu hiyo nini yako inapiga kelele sana. Hii yangu ndio haitaki kwenda mbali. Haya. 1 2 1 2. Haya, sawa kabisa. Kwa hivyo nataka tuweze kusomewa maandiko matakatifu ya Biblia, tuweze kujua yanasema namna gani. Baadaye nitakujulisha kwa nini leo tumeamua kuyasema haya maneno hadharani. Si watu wengi wanaweza kubali kusema hadharani, wengine wanaogopa na wengine wanashindwa wakisema, baada ya kuulizwa maswali watajibu namna gani. Kama utakuwa na swali ya kutuuliza, utakuja ukiwa peke yako pamoja na barakoa yako, utakalia kwenye kiti hapa na utaweza kutuuliza swali. Usije ukaja na mwenzako, ukuje peke yako. Kama utasikia kuna kitu tumedanganya, njoo usema hadharani. Haya, Onyango, naomba kama unanipata uweze kunisaidia na waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 10 hadi 13. Soma, inasemaje?
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini amemfanya Mungu kuwa mwongo,
Asiyemwamini amemfanya Mungu kuwa mwongo.
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ndiyo, tupe habari.
Na huu ndio ushuhuda kwamba Mungu alitupa uzima milele,
Na huu ndio ushuhuda ya kuwa Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu wa milele.
na uzima huu umo katika mwanawe.
Sasa sikiliza, hapa kuna uzima wa milele ambaye Mungu ametupa, na uzima huo umo katika mwanawe. Nisikilize vizuri. Uzima wa milele haupatikani nje ya mwana wa Mungu kwa mujibu wa Biblia. Sasa nataka niulize Qur'ani. Qur'ani inaaminika na takribani watu bilioni 2 duniani, na Biblia inaaminika na watu karibu 6 bilioni duniani. Sasa watu bilioni 6 wanaamini ya kwamba usipomwamini mwana wa Mungu hautapata uzima wa milele. Hiyo ndiyo imani Ya Wakristo, uwe wewe ni Mkatoliki, uwe wewe ni MSDA, uwe wewe ni Mprotestant, unaamini ya kwamba mwana wa Mungu wanaomwamini wana uzima wa milele. Lakini je, Waislamu nao kwa msikiti wanaamini nini? Qur'ani 6:101 Qur'ani. Sikiliza sasa, hiyo ni Qur'ani ambayo inaaminika na watu takribani 2.2 bilioni. Wanaamini nini? Soma tusikie.
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inasemaje? Qur'ani inasema ati Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Ate inawezekanaje awe na mwana?
hali hana mke?
Qur'ani imekataa, imesema Mungu hana mwana sababu hana mke. Huku nao Waislamu Wakristo nao wanasema Mungu ana mwana. Sasa kati ya Waislamu na Wakristo nani wanasema kweli sasa? Waislamu wanasema Mungu hana mwana, Wakristo wanasema Mungu ana mwana. Sasa nani ambao wanasema kweli? Maana kweli sio mbili, kweli ni moja. Kama Mungu ana mwana, hiyo ndiyo kweli. Kama Mungu hana mwana, hiyo ndiyo kweli. Sasa basi, sisi kama Wakristo tuliona ni vizuri tuweze kuchimba na kuchibua Qur'ani na tuweze kusimamisha hoja zetu za msingi ambazo zinaweza kusababisha Waislamu waamini mwana wa Mungu. Hebu kwanza nisaidie. Ninaona mchungaji wangu hapo. Naomba unisaidie ndugu yangu Onyango.
Naam, naam.
Naomba unisaidie Matendo ya Mitume 9 mstari wa 20. Kama wewe ni Mkristo na hujawahi kuhubiria Muislamu Yesu ni mwana wa Mungu, unagojea moto wa jehanamu. Hata kama unaendaga kanisani mapema namna gani na haujawahi kumlinganishia Muislamu, nataka nikwambie jehanamu inakugoja kwa sababu wewe haujafanya kazi ambayo Mungu anataka ufanye. Soma andiko hiyo.
9:20 Matendo nasema Paulo huyo mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Ndiyo. Huyu ni Paulo, alikuwa na mahubiri Yesu ndani ya masinagogi.
kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Unaona, Wayahudi walikuwa wanaamini Mungu hana mwana kama Waislamu wa leo. Waislamu wa leo, sikia mwingine anasema ati hakuna kuingilia dini. Unajua kuna watu ambao hawajasoma Biblia na Qur'ani, lazima zisomwe. Hakuna maneno ya kusema hii ni imani ya huyu, imani ni ya huyu. Sikiliza hoja, kama unabisha, njoo hapa kwa kiti. Usije ukatetea imani yako ati unajua hoja hushindwa kwa hoja. Si ya kwamba mimi nilete hoja wewe unirushie mawe. Wewe ni mtu ambaye hata ujielewi. Sasa sikiliza, katika Biblia kuna Wayahudi ambao walikuwa wanaamini ya kwamba Mungu hana mwana. Paulo alikuwa anawahubiria Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa Wakristo wa leo wanahitajika wahubirie Waislamu Yesu ni mwana wa Mungu kwa hoja, si kwa kuwatukana. Ukimtukana Muislamu bado unagoja jehanamu. Unahitajika umuhubirie kwa hoja. Sasa ili umuhubirie Muislamu lazima kwanza uelewe anaamini nini, maana utamhubiriaje kama hujui anaamini nini? Sasa mwalimu wangu Onyango, naomba unisaidie Qur'ani Suratul Bakara, inaitwa sura ya pili ya Qur'ani.
Naam.
Suratul Bakara aya ya 101. Hiyo ni imani ya Waislamu ambaye wanakubalika wahubiri, wanaruhusiwa na sheria ya Kenya wahubiri, lakini wakati wanapohubiri sio lazima iwe ya kweli. Wakristo wakati wanapohubiri si lazima iwe ya kweli, lakini ukweli unasimama kidete, hauogopi na haushindwi. Soma andiko.
Qurani 2:101 inasema
Ndiyo. Inasemaje?
walipojua Mayahudi,
Qur'ani 2:101.
ndiyo mwalimu wangu 101 au 116
Ndiyo. Nisomee 116. Inasemaje?
inasema hivi, itasoma tu maana tumeipata.
Ndiyo.
Ndio hii hapa inasema, na makafiri wanasema
Aha. Hiyo ni Qur'ani inasema makafiri wanasema nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kumbe wale wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto kwa imani ya Kiislamu wanaitwaje?
Makafiri.
Sasa Waislamu wakiwa msikitini wanasema wale makafiri wa Kristo wanaosema Mungu ana mwana. Sasa tumekuja hadharani kusema sisi si makafiri. Kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu, sisi si makafiri. Maana sio sisi tunasema, ni maandiko inasema. Sasa tunauliza hiyo Qur'ani. Wewe Qur'ani una habari Ya kwamba Mungu amemuita Yesu mwanawe. Una habari? Qur'ani 2:116, fafanuzi ya hiyo aya. Hebu soma tusikie.
Fafanuzi ya aya
Ndiyo, na ninaomba Muislamu yoyote anaweza kunichallenge apatikane leo Nakuru. Soma hiyo.
inyeshe mvua makunguru. Nasema Wakristo wadai kuwa wanamuita Isa ni Yesu
Wakristo nani?
mtoto wa Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amuita mwanawe.
Tuende. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuita nani?
Mwanawe.
Kumbe Waislamu wanajua Mungu mwenyewe amemuita Yesu nani?
Mwanawe.
Sasa kama Mungu amemuita Yesu mwanawe na Waislamu kabisa mnajua, sasa kwa nini mnasema Mungu hana mwana wakati amemuita Yesu mwanawe? Hiyo ndiyo maana tumekuja na hii spika. Hiyo ndiyo maana imetuleta hapa. Maana tunajua hapa Waislamu wako na wanatusikiliza na hatutaki tukusanyike. Wewe sikiliza ukiwa hapo. Ukiwa na swali uje ukiwa mmoja ukae kwa hii kiti. Qur'ani iongee, Biblia iongee. Hapa hakuna cha kwenda sijui kaenda ikakuwa. Sasa mwalimu wangu Onyango, tunauliza Qur'ani kwa sababu umesema Mungu hana mwana, umesimamisha hoja ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana ati kwa sababu hana mke. Hiyo ndiyo hoja ya Waislamu. Yaani wamemweka Mungu kama mtu. Lazima aoe ndiye azae. Mimi nikitafuta mke tunapatana na Mungu huko tukitafuta mke. Sasa Qur'ani inasema anawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mke? Sasa mwalimu wangu Onyango, naomba unisomee hiyo hiyo Qur'ani.
Naam.
Hiyo hiyo Qur'ani imesema Mungu hawezekani akawa na mwana kwa sababu hana mke. Nisomee hiyo Qur'ani sura ya 18 aya ya 50. Waislamu hapa mko na kidoge cha hoja, mnahitajika mjibu. Sikiliza hiyo.
Na kumbukeni tulipoambia malaika,
Huyu Allah aliwaambia malaika nini?
msujudieni Adamu,
Atawamsujudia Adam.
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Malaika walimsujudia Adam, lakini Ibilisi alikataa
Yeye alikuwa miongoni mwa majini
kwa sababu yeye alikuwa miongoni mwa majini,
na akavunja amri ya Mola wake.
akavunja amri ya Mola wake.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake?
Je, mnamfanya yeye Ibilisi na kizazi chake? Simama hapo. Hiyo hiyo Qur'ani yenye imesema Mungu hana mwana, ndio hiyo hiyo Qur'ani imetuambia Ibilisi ana kizazi. Qur'ani kasema Mungu amekosa mwana sababu hana mke. Qur'ani kasema Ibilisi ana kizazi. Waislamu wa Nakuru, tunaomba sisi kama Wakristo mtusaidie. Kama Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke, Ibilisi naye hiki kizazi chake alizaa na mke gani? Waislamu wa Nakuru, tunaomba mtuletee mke wa Ibilisi aliyezaa naye kizazi. Na kama Ibilisi alizaa bila mke, kwa nini Mungu hawezi akazaa bila mke? Kwa hivyo kitu ambaye ninaona mimi kama Mkristo, Waislamu nyinyi ni kukataa, mnakataa uzima wa milele. Maana hebu niulize Mtume Muhammad, wewe Mtume wa Muhammad, hebu tuambie, kama Mungu angekuwa na mwana, ungejua ya kwamba Mungu ana mwana, ungefanya nini? Qur'ani 43:81, soma.
Inasema sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Soma. Ndiyo. Muhammad mtume wa Waislamu anasema kama Mungu angekuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo,
ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo.
kwa sababu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Unaona? Kwa hivyo Mtume Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mtoto, lazima Muhammad angemwabudu mtoto huyo. Kwa hivyo Muhammad anajua mtoto wa Mungu anaabudiwa. Na alafu Waislamu anasema Wakristo nyinyi mnaabudu kiumbe, nyinyi Wakristo mnaabudu binadamu, kwa sababu Wakristo wanamwabudu Yesu. Waislamu wanakosoa, wanasema hiyo ni makosa. Swali kwenye Waislamu, kama Yesu ni mwana wa Mungu atakosaje kuabudiwa wakati Muhammad anasema mwana wa Mungu huabudiwa? Sasa kibarua ambaye tuko nacho sisi kama Wakristo ni kuwajulisha Waislamu Yesu ni mwana wa Mungu. Waislamu wakijua Yesu ni mwana wa Mungu, tutaanza kumwabudu Yesu tukiwa na Waislamu. Sasa Waislamu, nataka leo kama nyinyi vidume kweli na mumesoma Qur'ani, naomba muje hapa muniambie kwa nini mnadai Yesu si mwana wa Mungu. Mkisema kwa sababu Mungu hana mwana, hana mke, mtatujibu kwa nini naye Ibilisi ana kizazi? Maana kama Ibilisi ana kizazi na hana mke, basi itakuwa Mungu wenu Hana uwezo, Ibilisi ndiye ana uwezo, ambapo hamwezi mkakubali. Sasa mimi nataka nifundishe kabisa kabisa, niulize Qur'ani. Hivi Qur'ani kuna vitabu zingine unaziamini ambazo zilitangulia mbele yako? Mwalimu wangu nafikiri uko na Qur'ani ambayo inaitwa tafsiri ya Baruani.
Iko hapa
Qur'ani tafsiri ya Baruani, nipe sura ya 16 mstari wake wa 125. Mimi sitaongeza kachubari wala roiko. Nitasoma Qur'ani vile imeandikwa na Biblia nitasoma vile imeandikwa. Ukinistaki Biblia na Qur'ani zibaki polisi, mimi nitoke. Maana mimi nimesoma tu, sijasema kitu. Soma hiyo.
16:125 inasema hivi: waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi.
Ndiyo. Aha. Waite hapa Mtume Muhammad anaambiwa watu waitwe waelekee kwa njia ya Mola wake mlezi. Soma mafafanuzi yake.
Fafanuzi yake
Mjadiliane na nani?
inasema fafanuzi yake mambo mazuri, yanajadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Hey. Na ujadiliane. Na ujadiliane na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia.
katika watu wa Biblia.
Sikiliza Muislamu nani, sikiliza. Hiyo ni Qur'ani nimesoma, si gazeti na si Biblia, ni Qur'ani. Qur'ani inasema Waislamu wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia. Kwa hivyo Qur'ani inatabua Biblia ni kitabu ambacho kilitangulia. Qur'ani ilikuja juzi. Sasa kama Qur'ani itakuwa imeenda kinyume na Biblia, basi Qur'ani itakuwa imekosea, maana itakuwa imeenda kinyume na maneno ya Mungu yaliyotangulia. Sasa tunauliza Biblia. Biblia, Qur'ani imedai ya kwamba Mungu hana mwana. Wewe Biblia unasemaje? Kabla sijaenda kwenye Biblia, naomba unipe Qur'ani sura ya 2 aya 121. Hapo nijenge hoja yangu, alafu nisome Biblia sasa. Soma hiyo tusikie.
21 inasema hivi, Qur'ani tukufu, si takatifu, tukufu
Ndio. Qur'ani tukufu. Ni tukufu lakini si takatifu. Hata ukitaka kusoma lazima useme bismillah.
Naam.
Aha, soma hiyo.
Wale katika ahli kitabu
Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu.
tuliowapa kitabu Taurati,
Mungu wa Waislamu alipeana Torati, Mungu wa Waislamu alipeana Injili, na Mungu wa Waislamu alipeana Zaburi.
Injili, Zaburi.
Sasa Onyango, naomba nijenge hoja yangu.
Naam.
Waislamu, kama Mungu wenu alipeana Torati, alipeana nabii nani? Musa. Kama nabii wenu alipeana Zaburi, alipeana nabii nani? Daudi. Kama Mungu wenu alipeana Injili, alipeana nabii nani? Yesu ama Isa kama mnavyomuita. Sasa swali ni je, wakati mtakapokuwa mumeenda kinyume na Torati, mtakapokuwa mumeenda kinyume na Injili, mtakapokuwa mumeenda kinyume na Zaburi, ni Zaburi tutakataa, ni Injili tutakataa, ni Torati tutakataa, ama ni Qur'ani tutakataa? Qur'ani kitu ya kwanza ni kitabu ambacho kinaaminika kimeandikwa ama kimepewa nabii mmoja, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Nabii Muhammad Qur'ani amepewa peke yake, hakuna nabii mwingine pale. Lakini Biblia kuna manabii ambao wamekusanyiwa vitabu vyao ndani. Nabii Musa, Nabii Daudi, Injili ya Yesu, na sio Injili ya Yesu peke yake, vitabu kama vya kina Yeremia, vitabu kama vya kina Ayubu viko ndani ya Biblia. Sasa utakujaje ukataa vitabu kama hivi alafu tuambie tukubali kitabu cha nabii mmoja? Wewe unatupoteza bana, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha nabii mmoja tu, Biblia na manabii 40. Sasa tukataaje Biblia tukubali kitabu cha nabii mmoja? Kama nabii huyo mmoja atakuwa amekataana na ushuhuda wa manabii wengine, huyo ndio tutakayekataa, na tutamkataa hadharani. Hatutaenda kwa choo kumkatalia huko, tutamkataa mbele yenu. Kwa hivyo kama Mtume Muhammad leo ataenda kinyume na ukweli wa maandiko ya manabii, basi leo mimi natangaza nasema ya kwamba Mtume Muhammad hafai kufuatwa na mtu yoyote duniani. Sasa ninamwanzia operation. Naanza na Musa. Wewe Musa unasemaje katika habari za wana wa Mungu? Nisaidie Mwanzo 6 mstari wake wa kwanza. Tuanze hapo.
Mwanzo 6.
Mwanzo 6 mstari wake wa kwanza. Biblia ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema kitabu cha Mwanzo cha Musa. Kwa hivyo Mwanzo ni kitabu cha Musa.
Musa anasemaje? Soma andiko hilo tusikie.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa wanadamu walipoanza kuongezeka usoni pa nchi,
wana wa kike walizaliwa kwao.
wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa Mungu, wana wa Mungu.
Ate wana wa nani? Unaona, Musa anasema wana wa Mungu, wana wa Mungu. Kwa hivyo Musa hana shida na Mungu kuwa na wana. Lakini tunapokuja kwa Muhammad, tunamuuliza Mtume Muhammad, wewe unaweza ukakubaliana na maneno haya ya Musa ya kwamba kuna wana wa Mungu? Naomba unisaidie Qur'ani 19 aya ya 88 na 89. Muhammad anasema kusema Mungu ana mwana imebakia dunia ipasuke kupasuka, na sijui inangoja nini haijapasuka. Soma hiyo.
Inasema hivi na umesema na ipasuki.
Ndio.
Inasema hivi,
Tunasema Yesu ni mwana wa Mungu bado ipasuki. Hiyo hata ni uongo tu. Dunia inataka ipasuke. Soma hiyo tusikie.
na makafiri husema
Na makafiri husema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ndio. Aha.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka kwa kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Kwa la kusemaje? Ndio. Aha. Kwa hivyo kwa kudai Mwenyezi Mungu ana mtoto, Qur'ani inasema dunia ikaribu kufanyaje?
Kupasuka.
Na tunaona Musa anasema wana wa nani?
Wana wa Mungu.
Kwa hivyo Qur'ani inadai wale wanasema Mungu ana mwana ni makafiri na wameleta jambo lichukizalo, na Musa pia na yeye anasema Mungu ana mwana. Kwa hivyo Muhammad alipokuja alikuja kukataa manabii waliomtangulia. Sasa huyu Mtume Muhammad tuna kibarua ya kumkagua huyu. Na mimi nakwambia Muislamu, usipoachana na Muhammad, wewe ngojea siku ya kiyama ndio utapata adabu. Maana anakataana kabisa kabisa na mafundisho ya manabii waliotangulia. Musa anasema Mungu ana mwana, Muhammad anasema Mungu ana mwana. Tumkubalije Muhammad, tumkatae Musa? Iwezekani katu katu. Nisaidie Kutoka 4:22. Kutoka 4 mstari wa 22. Tunaendelea kuangalia Musa naye anakaa kama Mtume Muhammad kudai Mungu hana mwana. Mtume Muhammad kudai ya kwamba Mungu hana mwana, alikuwa amekuja na injili ya kukataa uwana wa Yesu kwa Mungu ili watu waagamie. Lakini Mungu ametujalia tukasoma Qur'ani tukajua hii. Sasa tutatangaza mpaka siku tutakapoingia kaburini. Soma tusikie.
Nao mwambie Farao,
Nawe umwambie Farao,
Bwana asema,
Bwana asemaje?
Israeli mwanangu mimi.
Israeli ni mwanangu nani?
Mimi.
Kumbe Musa anaambiwa na Mungu amwambie Farao ya kwamba Israeli ni mwanawe. Sasa kama Israeli ni mwana wa Mungu na Musa akataja, Muhammad anadai na hoja zipi ya kwamba Mungu hana mwana? Basi mimi nataka niwatangazie watu ambaye mnaishi katika mji wa Nakuru, mkiwaona Waislamu mahali, waambieni Yesu ni mwana wa Mungu na kumwamini Yesu ndiyo uzima. Kumkataa Yesu jikoni, na sio kula chips, kuchomwa.
Swali.
Kuchomwa. Sasa mimi nataka niweze kuingia katika hoja ya nabii mwingine wa pili. Nabii mwingine wa pili anaitwa Ayubu. Wewe Ayubu unasemaje? Unasema Mungu hana mwana kama Mtume Muhammad? 38:7 Ayubu. Soma tusikie.
Ayubu 38:7.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi, 38:7 Ayubu nimeipata hapo nyota za asubuhi
Inasemaje? Hapo nyota za asubuhi
zilipoimba pamoja
zilizoiba pamoja,
na wana wote wa Mungu.
hata na wana wote wa nani?
Wa Mungu.
Na wana wote wa Mungu. Sasa Ayubu anasema Mungu ana mwana, Mungu ana wana. Muhammad anakuja anasema Mungu anawezekanaje awe na mwana hali hana mke? Ayubu hakujua hiyo. Ayubu hakujua haiwezekani, na akasema Mungu ana wana. Muislamu mwenye anaamini Qur'ani agojee siku ya kiyama kuangamia kwa sababu ya kukataa ukweli ulio bayana. Waislamu, siku yenye mtakubali kusimama kidete kama Wakristo, mtabatizwa nyote. Kile kinafanya hamubatizwi ni kwa sababu mnakaa msikitini na mnanyamaza, na mkiweka mkutano wenu mnataka wale ambao hawajui. Mnasema mtu akipita barabara tikuja, si utuite hapo tuone kama utafunga mkutano saa hiyo hiyo. Sasa tunaingia sehemu ya pili. Tumepata ya kwamba Ayubu anakubali Mungu ana wana, Musa anakubali Mungu ana wana. Tunamuuliza Daudi.
Daudi, kwa sababu Waislamu wanakuamini, unasemaje? Mungu ana wana ama hana? 2:7 Zaburi, soma.
Inasema nitahubiri amri.
Ndiyo, nitahubiri amri.
Bwana aliniambia,
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimefanyaje?
ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Nimekuzaa.
Kumbe hapo Daudi anasema Mungu anazaa, Mungu anazaa. Lakini Muislamu ukimuuliza Mungu anazaa, nipe Qur'ani 112:1. Hiyo hata ukimwamsha Muislamu usiku wa manane, hata awe mtoto wa miaka 7, hiyo ndio hiyo haya ambaye amekariri kwa akili. Alafu anadanganya watu, sisi tunakariri Qur'ani yote, hakuna kitu. Mnakariri za ngapi?
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ile kitu Onyango ndugu zetu Waislamu wamefanya, wamekaririshwa Qur'ani kwa Kiarabu, lakini hawajui tafsiri.
Naam.
Ni kama uibe wimbo wa Kimasai, wewe unaiba tu lakini hujui kama hiyo wimbo inakututukana. Waislamu someni Qur'ani kwa lugha yenu, msisome kwa Kiarabu, maana nyinyi si Waarabu. Someni kwa Kiswahili, someni kwa Kiingereza ndio muelewe. Mkisoma Qur'ani kwa Kiswahili na Kiingereza, nyote mnabatizwa mara hiyo hiyo. Soma andiko.
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ati yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kuabudiwa.
Tupe habari.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ati hakufanyaje?
Hakuzaa, hakuzaliwa.
Wala si unaona sasa. Sasa Biblia inasema Mungu amezaa, Mungu ana watoto. Na vile Biblia inasema hivyo ni ya kwamba Mungu hazai kama wewe. Kuna namna ya Mungu kuzaa. Lakini Muislamu akisikia tu Mungu amezaa, anasema haya, ako na mke. Si lazima awe na mke. Hapana, Mungu si kama wewe. Mungu njia yake ya kuzaa ni tofauti na yako. Anazaa kwa namna gani? Yakobo 1:18. Yeye mwenyewe anajibu anasema ninazaa lakini si kama wewe. Ninazaaje? Sikiliza, kama wewe Muislamu ulikuwa unafikiria Mungu hazai, ndio huyo Mungu anazaa. Soma.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
alitufanyaje?
Alituzaa kwa neno la kweli.
Kwa hivyo Mungu anazaa na anazaa kwa neno la, hazai kwa mke, anazaa kwa neno.
Kweli.
Sasa kwa sababu anazaa kwa neno, basi ndiyo Biblia inasema kuna wana wa Mungu. Lakini ikikuja kwa Yesu inasemaje? Inawatofautisha hawa wana wengine na Yesu. Yesu ni tofauti. Kwa nini? 3:16 Yohana Injili. Soma tusikie.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee.
bali awe na uzima wa milele.
Unaona, Mungu alimtoa mwanawe pekee. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu pekee. Kwa nini anaitwa mwana pekee? Kwa sababu yeye ni tofauti na wengine. Yesu ni tofauti kabisa na Mtume Muhammad. Kwa nini? Naomba unisaidie Qur'ani 19 mstari wake wa 19. Mtume Muhammad wakati alipokuwa anazungumzia habari za Yesu alisema Yesu ni mwana mtakatifu. Na kama kuna Muislamu ana andiko moja kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas yenye inasema Muhammad ni mtakatifu, mimi leo nitasilimu na nitakuwa Muislamu. Lakini Muhammad si mtakatifu, lakini Yesu ni mtakatifu abadan. Soma andiko.
Malaika akasema,
Huyu ni malaika Gabrieli, Waislamu anamuita Jibril. Anasemaje?
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Hakika mimi nimetumwa na Mola wako
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hivyo mwana wa Mariamu ndani ya Qur'ani ni mwana mtakatifu. Kwa hivyo mwana mtakatifu ni Yesu peke yake. Wengine wote wanatenda dhambi, lakini Yesu hana dhambi. Na ndiyo maana Mungu anasema huyu ndiye kipenzi changu. Leo unasikia Waislamu anasema ati Muhammad kipenzi cha Mungu. Kivipi? Muhammad hawezi kuwa kipenzi cha Mungu na hakuna andiko kama hilo. Lakini Yesu ni kipenzi cha Mungu kwa andiko. Mathayo 17 mstari wa 5. Sikiliza kama Mungu hatasema Yesu ni kipenzi changu. Kwa nini? Yesu ni mtakatifu katika imani zote mbili. Muislamu akisema Yesu ana dhambi, huyo ni Muislamu kafiri. Kwa maana Qur'ani inasema Yesu ni mtakatifu. Biblia inasema Yesu ni mtakatifu. Soma andiko.
Inasema alipokuwa katika kusema,
Inasemaje? Alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
wingu jeupe likawatia uvuli.
na tazama sauti katoka katika ile wingu ikasema,
Ndiyo. Sauti ikatoka katika lile wingu ikasemaje?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye,
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
msikieni yeye.
Unaona hapo, siongezi kachumbari wala roiko. Mungu mwenyewe alisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, musikieni yeye. Kwa hivyo kipenzi cha Mungu ni Yesu mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni mtakatifu, wengine wote wana dhambi. Muhammad ana dhambi kwa mujibu wa Qur'ani. Nipe Suratul Muhammad, nipe Suratul Muhammad, aya yake ni ya 40 na ngapi?
Na 7
47 mstari wa 19.
inasema hivi,
Mtume Muhammad anasema yeye alikuwa anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa siku moja mara 100. Kwa hivyo alikuwa anatenda dhambi, lakini Yesu alikuwa yeye hatendi dhambi. Soma andiko.
jua ya kwamba
Jua ya kwamba wewe Mtume Muhammad
hakuna abuduye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Naomba maghfira
Wewe Mtume Muhammad omba msamaha.
kwa dhambi zako
Muhammad yako na dhambi, Waislamu wanaume wana dhambi na Waislamu wanawake wana dhambi, lakini Yesu ndani ya Uislamu hana dhambi, ni mtakatifu.
na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake.
Na ndiyo Mungu anasema huyu ndiye kipenzi changu, huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye, musikieni yeye. Biblia inasemaje katika habari za Yesu? Petero wa kwanza 2 mstari wake wa 21.
Inasema hivi 2:21 Petro wa kwanza, kwa sababu ndiyo mlioitiwa,
Ndiyo. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yenu,
akawaachia kielelezo
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, hakutenda dhambi, hakutenda dhambi.
Yeye Yesu atayakutenda nini? Atayakutenda nini? Basi hii ndiyo maana Mungu anasema huyu Yesu ni mwana pekee, huyu Yesu ni kipenzi chake, na ndiyo Mungu akamtoa watu wamwamini wasipotee. Baadaye Muhammad anakuja anasema Yesu si mwana wa Mungu. Hata ukisema Yesu ni mwana wa Mungu hata umekufuru. Huo ni uongo wa Muhammad. Qur'ani 9:30. Si kweli. Mimi nasema kwanza tena kabisa na sauti kubwa, mtu kusema Yesu si mwana wa Mungu ni uongo. Soma Qur'ani.
Inasema 9:30 nimeipata, inasema na Mayahudi husema
Ndiyo. Na Mayahudi husema
Uzair, yani Ezra, ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema
ate Uzeri. Ndiyo. Twende. Ate na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Haya ndio wasemayo kwa vinywa vyao pasina kuyapima, wanaiga maneno ya waliokufuru kabla yao.
Aha. Twende. Wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Ate kusema Yesu ni mwana wa Mungu, ate tunaiga maneno ya waliokufuru. Si huu ni uongo mkubwa huu?
Hatari sana.
Kuna mtu alisema Yesu ni mwana wa Mungu akawa amekufuru kwa Biblia?
Hakuna.
Lakini Yesu wakati aliposema yeye ni mwana wa Mungu, ndiye aliyeambiwa amekufuru. Yohana 10:36 soma.
Inamaliza ikisema Mwenyezi Mungu awaangamize, atuangamize.
Ndiyo. Ate Mwenyezi Mungu afanyaje? Si unaona Waislamu wanasema ati kwa sababu tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, ate Mungu atuangamize. Hey, mtagoja sana. Mungu atuangamize kwa kusema Yesu ni mwanaye? Hiyo haiwezekani, futa kwa akili. Sasa nauliza Biblia, Yesu wakati aliposema yeye ni mwana wa Mungu aliambiwa amefanyaje? Yohana 10:36. Soma tusikie.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia umekufuru?
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnawaambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Ndiyo. Ate kwa sababu nalisema nani?
Mimi ni mwana wa Mungu,
Kumbe Yesu mwenyewe alisema yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Sasa Yesu alikuwa amekufuru? Ndugu zangu, nataka mkome kusema sisi ni makafiri ati kwa sababu tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sisi si makafiri, tunahubiri ukweli, na bila kuamini Yesu ni mwana wa Mungu wewe umepotea. Umepotea. Kuna haja nikudanganye? Umepotea. Kwa hivyo katika ulimwengu wa Kiislamu, kama mnataka mzuri, Msije mkaangamia. Na waomba mkubali Yesu ni mwana wa Mungu, mpone. Nasikia ndugu yetu wa kamera ambaye unajua tumepeperusha hii mahubiri hewani, kuna watu wengine wanatufuatilia hewani, maana tangu watu wafungiwe kukutanika, tunakutanika huku kwa mitandao. Huko hakuna maneno ya kufunga barakoa. Sasa nataka tuulize kama kuna maswali, na kama kuna mtu anatusikiliza huko na uko na swali ya kutuuliza, hiki kiti kiko hapa ni cha swali. Unakuja ukiwa peke yako tu, unakalia hapo, unauliza swali yako yenye unahitaji. Si lazima uwe Muislamu, hata kama wewe ni Mkristo ambaye kuna mambo fulani ambayo hauelewi, njoo hapa tukufundishe. Sisi ni walimu, tumegobea na tutakufundisha namna ambavyo ukweli ulivyo. Sasa sijui kama kuna swali.
Kuna swali, anaitwa Junior Mtangi,
Anaulizaje? Kuna mtu anaitwa Junior. Junior anaulizaje?
anauliza neno mwana wa Mungu lina maana gani?
Neno la Mungu lina maana gani?
Mwana wa Mungu lina
Neno mwana wa Mungu lina maana gani? Si lina maana ni mwana wa Mungu? Kwani kuna maana nyingine? Si ni hivyo tu? Ati mtu anauliza neno mwana wa Mungu lina maana gani? Lina maana ni mwana wa Mungu. Tushamujibu ni hivyo tu.
Labda mwalimu alikuwa unajua kuna Yesu anasema katika Yohana 8:44, nyinyi ni baba yenu Ibilisi.
Hey. Hey. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Kwa wana wa Mungu ni wale wamemkubali Yesu na wameachana na dunia.
Aha. Basi, hebu nisaidie 1:12 Yohana Injili.
Yohana 1:12.
Ukimpokea Yesu unakuwa mwana wa Mungu. Ukimkataa Yesu unakuwa mwana wa Ibilisi.
Jikoni. Jikoni na kusubiri.
Kama kuna mtu ana swali, tumetangaza Yesu ni mwana wa Mungu, muamini upate uzima, mkatae uangamie. Na alihubiriwa na atahubiriwa. Hakuna mwingine wa kuhubiriwa kwa hii dunia. Ati wewe uende uchukue spika kama hii ukuje uanze kuambia watu aminini Muhammad. Ai. Kweli.
Inasema bali wote waliompokea
No, soma. Bali wote waliompokea
aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu,
amewapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale wafanyao nini?
ni wale walioaminio jina lake.
Basi ukimwamini Yesu na uamini jina la Yesu, basi unafanyika mwana wa Mungu. Kuna mwingine mwenye swali?
Au wengine anasema wana watch.
Asante, mubarikiwe sana. Tuko katika sehemu inaitwa Nakuru Town na ni nchi ya Kenya. Kwa hivyo kama kuna mtu mwingine aliye na swali ambaye amekuwa akitusikiliza, ni Muislamu, ni Mkristo, unakuja ukiwa peke yako, unakalia kwa hii kiti hapa. Tumetangaza Yesu ni mwana wa Mungu na haipingiki. Mtu mwenye anasema Yesu si mwana wa Mungu ndiye kafiri. Ukisema tu Yesu si mwana wa Mungu, kafiri wewe. Lakini maandiko yanadhihirisha wazi Yesu ni mwana wa Mungu, watu wamkubali, watu wamwamini, wapate uzima, na hakuna kusema ndio ama sio. Hapana. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 19 ni ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu abadan. Hakuna kupinga. Utakapopinga hiyo, ujue wewe ni mtu wa jikoni. Hakuna tafadhali.
Ni kama unauliza mwalimu, rais wa Kenya ni nani?
Maana Naam.
Unasema Museveni. Sio unachekesha.
Hatunasema rais wa Kenya ni nani? Museveni. Hiyo ni vichekesho. Alafu Wakristo nao wana maneno wanahitajika warekebishe. Maana Wakristo wameharibu maneno ya Ukristo. Ukristo unaonekana kitu kingine ovyo, wakati Ukristo Wakristo wenyewe ndio wameharibu. Si unaona hata leo watu wamekuja wakafungua maduka. Kuna Mkristo amefungua duka leo? Hapana, jana, si leo. Wale ambao walifungua duka jana, hao si Wakristo. Wakristo wanafunga duka jana, leo wanafungua. Lakini leo angalia wamefunga. Wamefunga. Wakikuuliza wanakwambia ati tulienda kanisa. Nani aliwaambia? Kuna sheria ya mwanadamu na kuna sheria ya Mungu. Wachana ya wanadamu, fuata ya Mungu. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie kunahitajika maneno ya Mungu yasemwe hadharani. Hakuna haja ya kuficha. Tuko na wachungaji ambao wamefungua makanisa ikawa kama duka. Yaani hii ni kanisa, hii ni kanisa. Zote mbili hazijajaa, badala wajaze moja. Na kila duka, kila moja imeandikwa KBA Church, KBB Church. Yaani mpaka kanisa leo zimekuwa kama number plate ya gari. Yaani kama vile unaona gari zimeandikwa KBA. Sasa kuna makanisa inaitwa KBA, KBD, KBU. Na wakichora, hata ukaangalia hapa kwa hii barabara ukiteremka, utapata kanisa ya Ng'ethe, kanisa ya Kamau, ameweka picha yake hapo na mke wake. Kama hiyo si duka yake ni nini? Hiyo ni duka yake. Wewe ukienda hapo, wewe ndio stock. Kazi yako ni kuambiwa tu pokea makonteina kutoka China na hujawahi uza hata jugu.
Nataka nikwambie utakuwa wewe moto wa kuingia jehanamu, maana umedanganywa na ukakubali. Soma Biblia, jisomee. Kama hauwezi ukajua kusoma Biblia kwa lugha ya Kiingereza, soma ya Kikuyu kama wewe ni Mkikuyu ndio uelewe. Pengine kwa kanisa unaenda unasomewa na Kiingereza hujui. Enda nunua yako ya Kikuyu soma. Enda nunua yako ya Kijaluo soma. Enda nunua yako ya Kikisii soma, uelewe Biblia mwenyewe. Wacha kudanganywa na hawa watu ambaye wamefungua tu makiosiki. Si ulisikia Ng'ang'a alisema hizo kiosiki zote nitafunga? Nani hakusikia? Nilimwambia aseme hivyo, si alisema mwenyewe? Kwa hivyo mada ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu, na wale wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu hakuna uzima wa milele ndani yao. Na sio mimi ninasema, ni maandiko. Hebu soma hiyo Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 19. Ndio unaona mpaka leo Wakristo wenyewe kuvaa hawajui. Unaona Wakristo wanavaa, ni mwanamke ametoka kanisa na rongi, na ati ni kanisa ametoka na ako na rongi. Na ukienda choo ya municipal uingii, kwa hiyo imechorwa rongi. Kwa nini usiingie hiyo? Wewe ni msichana umevaa rongi na uwezi ukaingia choo ya municipal ya imechorwa rongi, usiingie hiyo tukutambue. Kuna mavazi ya wanaume, kuna mavazi ya wanawake. Ndio unaona mpaka ndoa za leo hazina amani, kwa sababu ni wanaume wawili walioana. Ni wanaume wawili walioana. Wewe umevaa rongi, mke wako amevaa rongi. Sasa nani mwanaume kwa hiyo nyumba kama si wanaume wawili wameoana kwa nyumba moja? Haukeona Mkristo aliyekuwa ndani ya kanisa la mitume anavaa hivyo. Wanawake wamevaa miniskirt, nguo ya ndani yenye amevaa ndani inaonekana yenye amevaa ndani. Zamani wanawake walikuwa wanavaa nguo mbili ama tatu ndani, na wakikaa chini unaona anagoga nguo anakaa. Sasa wewe ngoja leo mwanamke asirai useme unampeleka hospitali, ndio utashindwa kama ni mtu alimtoa nguo, maana hana nguo, hana, amevaa tu moja na kingine kamoja ndani, na isitoshe kanaonekana kale amevaa ndani kanaonekana pia. Wewe kama si malaya wewe ni nani? Kama wewe si malaya wewe nani? Tangazeni msimamo wanawake. Kama mnauza tuambieni mnauza, wale wananunua wanunue. Lakini wanawake wacha Mungu waende kanisani wamwabudu Mungu. Kanisa la Mungu lionekane picha nzuri, si watu kujaa makanisa mikora tu. Na wachungaji hawasemi maana wanataka pesa, hawana haja na wewe. Potelea habari, toa mbegu, pada mbegu, pada mbegu. Ndio unaona ukienda kwa kanisa utapewa bahasha kama tano, moja ni zaka, ingine ni sadaka, ingine ni mbegu, ingine sijui nini. Wewe mmoja tu. Na hiyo kanisa atafungua saa 7 uende utoe, saa 10 uende utoe. Kama si duka yake ni nini? Ai jameni, fungeni hizo duka bana. Hubirini ukweli. Lakini kama kuna kitu watu hawapendi kwa hii dunia ni kweli. Hubiri ukweli upigwe mawe. Hata saa hii kuna mtu ameghadhabika mahali. Wakiungana wakiwa watatu nitasikia mawe hapa. Maana hawataki ukweli. Soma andiko hilo Onyango.
Inasema 1:19
Inasemaje? 1:19 Wakorintho wa kwanza.
inasema kwa kuwa imeandikwa.
Kwa kuwa Wakorintho wa pili.
Oh, ni wa pili.
1:19.
1:19 inasema hivi.
Ndio.
Nimefika.
Inasemaje?
Nimefika, nitasoma. Inasema maana mwana wa Mungu Kristo Yesu
Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu, ndiyo
aliyehubiriwa na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio,
maliza, na Timotheo, hakuwa ndio na sio, alikuwa.
bali katika yeye ndio.
Sasa Timotheo alihubiri mwana wa Mungu, Paulo alihubiri mwana wa Mungu, mitume wa Yesu alihubiri mwana wa Mungu. Baadaye Muhammad anakuja, baada ya hao wote kufa, anakuja kusema Mungu hana mwana. Tumkubalije huyu mtu sasa?
Swali.
Swali gani inaulizwa kwa mtandao?
Kulingana na amri 10 za Mungu, amri ya kwanza inasema worship no other god but me.
Naam. Hey. Ehe.
Je, anauliza hivi, what God does this commandment refer to?
Hey.
Jesus or God the Father?
Basi hapa nauliza swali. Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ndio amri ya kwanza. Sasa Biblia inarifaa kwa nani? Wakati inaposema ya kwamba usiwe na Mungu mwingine ila mimi, inarifaa kwa Yesu ama kwa Mungu Baba? Naomba Biblia ijibu hiyo. Biblia ijibu hiyo. Waefeso 4:4 hadi 6. Soma hiyo. Biblia kuna Mungu mmoja anaitwaje? Soma tusikie.
Ina Efeso
4:4 Efeso mpaka 6.
Inasema hivi:
Kama kuna mtu ana swali aje hapa.
mwili mmoja na roho moja,
Mwili mmoja, kuna roho moja, alafu
kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja,
maliza. Kuna roho moja na kuna Bwana mmoja,
imani moja, ubatizo mmoja,
imani moja na ubatizo mmoja. Tuendelee.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
Mungu mmoja. Kumbe huyo Mungu mmoja ni nani?
Baba wa wote.
Kwa hivyo Biblia inaposema usije ukawa na Mungu mwingine ila mimi, inarifaa kwa Mungu Baba. Nafikiri swali yake nimejibu. Kama kuna mwingine na swali, kiti hapo. Usije mkiwa wawili, ukiwa mmoja na barakoa yako, kalia kwa kiti hapo tukusaidie. Watu wamepewa hadithi za kizee. Unaona watu wanasema hata ya kwamba Yesu alizaliwa Disemba. Nani alisema? Huyo Yesu alizaliwa Disemba ni Yesu mwingine, si wa Biblia. Na ndio naona anazaliwa usiku wakati watu wa Mungu wamelala. Kuna wengine nao wanaenda ati ni Yesu amezaliwa usiku. Kwa nini azaliwe asubuhi? Kwa nini azaliwe mchana? Azaliwe tu usiku. Mambo ya Mungu ni ya usiku, ni ya giza. Mungu anasema mambo yake ni ya nuru bana, si ya giza. Kwa hivyo kama unataka kusaidika, Biblia iongee. Kaa kwa hii kitu usikie Biblia ikiongea. Biblia itajibu maswali yako yote. Uwe wewe ni Muislamu, uwe wewe ni Baniani, Hare Krishna, Shinto, Buddha, nyote mnao maswali, njooni hapa. Makanisa vile unavyoona, Mungu hajakubalia kanisa nyingi unavyoona saa hii. Hizo ni duka za watu. Ndani ya Biblia kuna kanisa moja yenye inafundisha ukweli peke yake, lakini hizi zingine ambazo zinafundisha tu uongo, uongo mtupu tu, na watu wamekaa tu hapo hata wanaiba. Hakuna Mungu kama wewe, na ni uongo tu, wanaendelea naye hapo. Hakuna popote liba ba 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 libobobobo. Kwanza hiyo yote ni ujinga, hakuna roho kama hiyo, hakuna. Usiwahi danganywa ya kwamba Mungu atakujaza roho uanze kusema liba ba ba ba. Hiyo ni uongo. Kama unapinga kuja hapa. Kama unapinga, hizo ni vitu tu uliaminishwa tu, hujawahi kuuliza zinatoka wapi, hujasoma. Maana kama hawa watu wanatengeneza hizi pikipiki, ukiwauliza wanaingiaga kwa kitanda karibu waingie na kiatu, kwa sababu ya vile wamechoka. Wajawahi soma Biblia hawa, sijasisemi wakiwa bali kwa sababu anaamka asubuhi hapa kwa pikipiki, jioni akifika kwa nyumba baba Shiradora, kumaliza baba Shiradora kwa usingizi kuamka asubuhi pikipiki, utaungua, utashangaa. Chukua muda, soma ya Mungu bana, usichukue yote. Hata ukipewa hii dunia yote na upotee, ya nini sasa? Ya nini? Chunguza mambo ya Mungu. Biblia inasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, mengine mtazidishiwa. Hakuna kitu kibaya kama utajirike na haujui Mungu, kazi bure tu. Lakini utakapokuwa unaanza unajua Mungu, tena upate mali, hata utakula mali hiyo kwa usalama. Ni watu wangapi ambao wana mali bila Mungu? Wana pesa, maziwa hawakunywi. Wana pesa, hawawezi wakapika chakula na mafuta. Sasa hiyo ni pesa ya nini hiyo? Mwenye swali kuja kaa. Sabato ya Mungu hujui, kaa hapo. Unajua kuna watu ukisema tu sabato wanakuchukia. Wewe nichukie tu, lakini sabato ya Mungu sio Sunday. Sabato 1 2. Sabato ya Mungu ni Jumamosi. Na ni Biblia inasema, si mimi. Kama unasema si Biblia, kuja hapo. Njoo hapo. Hey, na mimi nitanyamaza nikupe microphone. Bora tu nifundishe na maandiko tu taratibu. Lakini kuna kitu moja, maandiko kutumiwa vibaya.
Kuna swali?
Mtu anasoma andiko anatumia vibaya.
Kuna
Haya, swali inatoka kwa internet tu, watu wa Nakuru hawaulizi swali. Kama unataka kuuliza swali, kuja kwa hii kiti. Mimi ni binadamu kama wewe. Mimi ni mwalimu tunakufundisha, na pia nataka nifundishwe na mwalimu aliye mkubwa kuliko mimi. Kama unaona nimedanganya na wewe ni mwalimu uliyegobea, njoo ukae hapa uniambie, wacha nikufundishe. Nitanyamaza tu pap. Ukishamaliza nikupe maswali. Sasa ukinijibu mimi nitajua basi nilikuwa nadanganya. Swali gani linaulizwa?
anaitwa Rust Names. Jina la aliyeumba dunia kwa Kiebrania inaitwa
Kwa Kiebrania anaitwa Elohim. Elohim ambaye anataka aseme ya kwamba Elohim ni wingi. Unaona? Najua tu ndio anasema hivyo, lakini hiyo ni hoja kidogo ambaye tulijibu zamani za kale. Haya, kwa hivyo nafikiri kama kuna mtu aliye na swali, naomba uje ulize hapa. Kuna kitu moja nataka niwajulishe watu wa Nakuru.
Biblia vile mnavyo, na naomba msikusanyike hapa. Msikusanyike, maana mkikusanyika tutakamatwa hapa, na nafikiri ya kwamba mkiuliza tukikamatwa hatutakuwa tunahubiri.
Swali lingine.
Kwa hivyo wewe kaa baribari na mwenzako hapo baribari, tufuate sheria ambayo tunaamrishwa, tusije tukavuja.
Swali.
Swali gani naulizwa?
Naitwa Richard.
Naam.
Je, kuna Yesu na kuna Mungu ama wawili ni kitu moja?
Naam. Hiyo ni fundisho la ukafiri hilo. Kusema Yesu na Mungu ni mmoja si Biblia. Nataka nijibu na Biblia. Biblia unasemaje? Yesu na Mungu, Yesu na Baba ni mmoja ama kuna Mungu Baba na kuna Yesu? 4:6 Wakorintho wa kwanza. Unajua kuna watu wanasemaga Yesu ndiye Baba, Baba ndiye Yesu. Huo ni uongo. Kuna Baba na kuna Yesu na kuna Roho. Wote ni watatu. Kusema ate 1 plus 1 plus 1 equals 1. Hiyo inakuwa shule gani kwa hii dunia? 1 plus 1 plus 1 equals 3. Kwa hivyo kuna watatu. Unaona? Na watatu hawa wana umoja. Si ati ya kwamba ni mmoja. Hiyo si Biblia. Soma andiko hiyo Onyango.
4:6.
4:6 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano.
Basi ndugu, unasoma ngapi? Unasoma ngapi?
4:6 wa Korintho wa kwanza.
8:6.
8:6 inasema hivi.
Ndio. 6:8. Nafikiri 6:8 ama 8:6. 6:8 nafikiri. 8:6 eh? Hebu angalia.
Wacha tuone 8:6 inasema,
Ndio.
lakini kwetu sisi
Basi ni hiyo hiyo sasa.
Mungu ni mmoja tu
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
aliye Baba, ambaye vitu vyote
ambaye
1 2 vimetoka kwake,
vitu vyote vimetoka kwake, na sisi tunaishi kwake,
nasi tunaishi kwake. Tuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
na tuko na Bwana mmoja Yesu nani?
Kristo.
Basi sasa kama hautaelewa ya kwamba kuna Mungu Baba na kuna Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ukisema Bwana Yesu Kristo ndiye yule Mungu Baba, inaingia kwa akili kweli? Kwa hivyo nafikiri nimemjibu, kuna Yesu ambaye ni Bwana na kuna Mungu Baba. Sasa kama kuna swali lingine mnaweza mkauliza, wakaaji wa Nakuru, nafasi iko, unakalia kwa kiti, unauliza swali, na ukiuliza swali maandiko ndiyo yatakayejibu. Na kuna vitu ambavyo nataka niwatangazie ya kwamba kuna unabii ambao umetabiriwa ndani ya Biblia, na wale wote ambao wameusoma wakaelewa hawaoni korona. Ndani ya nyuma ya korona kuna kobora italipuka, mtashangaa. Lakini kwa sababu mliingia kwa duka za watu hawakuwafundisha unabii wa Biblia, sasa nyinyi mnaona korona. Kama mngefundishwa Biblia hamungeona korona. Hapana, kuna kitu kingine iko nyuma ya korona. Mimi nataka nikuulize swali, kwa sababu tunaenda kwa benki na tunakaa kwa benki, tunachukua pesa hivyo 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 hivyo, na benki imejaa, hata kama tumekaa kwa ubali ubali, unaona eh? Na tunashinda huko kwa benki masaa yote hapa. Kwa nini tusiende kanisa na tukae hivyo hivyo kwa ubali, tusanitize mikono na tuvuke barakoa na tukue kwa kanisa? Kwa nini hiyo haiwezi fanyika hiyo? Sasa mimi nataka nikwambie, ukitaka kujua, naomba ufuate mtandao wangu, andika Biblia Nuru ya Dunia kwa YouTube, utapata vitu hizo nimeziweka bayana. Nimeziweka bayana kabisa ni nini ambacho kinaendelea. Na Mungu alisema aja ama hakusema? Alisema zamani. Unajua, mlikuja mkaletewa huduma namba. Mliletewa huduma namba. Mlipoletewa huduma namba, mkaanza kusema oh, huduma namba imekuja 66 namba ya shetani. Na mnabahatisha, ni hiyo ama si hiyo? Huduma namba sio 66. Hapana. 66 mlikubali zamani na dunia ikapoa. Sasa ukitaka kujua 66 na kutuma katika Biblia Nuru ya Dunia YouTube, ukiandika hii jina hii unaliona hapa hii. Hii ni TV ya online. Unaona BNB TV Television, Biblia Nuru ya Dunia TV. Utakapoandika hili jina kwa YouTube, mafundisho yetu kila asubuhi saa 11 utayaona hapo. Utatufuatilia unabii wetu ambao tunatumia maandiko Lakini kuna kitu moja ambaye nataka nikwambie, kwa sababu Mungu ametumia mifano kwa unabii. Watu wanaingia kwa unabii huo wanapata giza, lakini Mungu ametufunulia, na utakapofuatilia mafundisho yetu utaweza kujua ya kwamba hii dunia inaisha na haitaenda sana, inaisha no more. Dunia imeangamia, nataka niwaambie. Na kama unafikiria kwenye tunaenda ndiyo kuzuri, ndiyo kubaya. Heri wale ambao watamkubali Mungu wawe salama. Hata ukiingia kaburini uwe ukiwa ndani ya Bwana. Wakati wa ufufuo wa kwanza utakuwa ndani, lakini utakapodanganywa, na wacha nikwambie, watu hawadanganyiwi kwa kilabu hata kwenye kunauzwa chang'aa. Watu wanadanganyiwa kwa kanisa na kwa misikiti na kwa hizo nyumba za ibada. Huko ndio shetani amekaa, ndiye anadanganyia watu hapo. Wewe unaona mtu tu amelewa dini yake, amelewa kanisa lake, hata ukimhubiria ukweli hatakubali, maana akili yake imejaa dini, imejaa kanisa lake, hana nafasi ya ukweli, hana. Sasa hivi nawaambia vitu ambavyo nawatajia mnaziamini kabisa, mnaziamini. Ibada ya Jumapili mnaiamini. Ibada ya Jumapili ndiyo inapangiwa namna itapitishwa. Wacha nitoboe barika, wacha nitoboe barika. Ibada ya Jumapili hatutaenda miaka 3 ama miaka 4 bila kutangazwa, ni sheria ya dunia mzima. Na kuna mtu ambaye nataka niwape habari zake, anaongoza kanisa la dunia na anaongoza dunia mzima kiserikali, na anakaa kanisani. Huyo ndiye ambaye ameleta maneno haya unaona, na ndiye anaongoza mikutano yote ambayo unaona. Lakini watu ambao tunategemea ati ya kwamba ni viongozi wetu wa kiimani wameshamezwa, washawekwa kwa mfuko, hawawezi wakaona ibada ya Mungu ikiangamizwa, hawawezi wakaona, maana macho hii wako nayo, lakini macho ya kiroho hawana. Maskini wa Mungu. Unajua kuna mtu alikuwa anatembea na nabii Elisha, alikuwa anaitwa nani? Gehazi. Alikuwa ametoka nje akaona askari walikuwa wamekuja wakavamia wakawazunguka Elisha. Na Elisha akaomba Mungu afunguliwe macho aone jeshi ambaye liko pande yao. Sasa swali ni je, Gehazi alikuwa ameona jeshi lililokuwa nje, lakini hakuwa anaona jeshi la pande ya Mungu. Kuna watu ambaye leo wanaona mambo ambayo ni ya macho hii ya binadamu, lakini ya kiroho hawaoni, kwa sababu hawajasoma maandiko, hawajaweza kufahamu. Kwa sababu naona watu wa Nakuru hawana maswali, basi sisi tunamalizia hapo, maana tulikuwa tuanze mapema tukasumbuliwa na spika yetu hii ambaye ndio tunaweza tukaweza kuja nayo hapa. Si ati ya kwamba tuko na hii, tuko na zingine kubwa, lakini tukija tufuge hapa nafikiri polisi watatukamata. Tukaja na hii ambaye pengine haitasababisha tukamatwe. Sisi tuko hapa Nakuru na tuko tayari kwa ajili ya watu ambao wana maswali. Tumetangaza mtandao ambao tunatumia, tunapatikana online, Biblia Nuru ya Dunia TV, na ukiandika jina Francis Dasha kwa Facebook utaweza kuona ma TV yetu ambayo tuko nayo ya online. Watu wengi wanatufuatilia kwenye mtandao, na ndio naona tulikuwa tunauliza maswali hapa kwenye mtandao. Tunajulikana kwa dunia mzima kwa ujumla. Waislamu tumekabiliana nao kwa mitandao na mpaka mji huu wa Nakuru. Waislamu hawawezi wakapumua. Wamekuwa muda mrefu wamedanganya watu, wadhubutu tena kudanganya watu kwa hii mji wa Nakuru. Wadhubutu tu, kwa sababu ukweli ambao Mungu ametujalia kuwa nao, Waislamu hawawezi wakasimama karibu na sisi. Na ndio unaona leo tumetaja Qur'ani. Kuna Muislamu umemwona hapa? Si ati ya kwamba hawatujui, wanatujua tena vizuri sana. Na kama kuna Muislamu anaweza akatuchallenge, akanyage kwa hii kiti hapa. Hakuna na uwezi ona. Kwa sababu washatujua na washajua hoja ambazo tuko nazo. Hakuna dini nyingine isipokuwa Yesu mwenyewe. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Wanaoamini ukweli ndio kanisa la Yesu. Sio hii makanisa unaona hii ya magorofa hii. Hii ya magorofa ni mikora tu iko hapo ndani. Lakini kanisa la Mungu hata wewe ulioni hivi, watu ambao wamenyamaza tu lakini wanafuata ukweli, hata kama wanaabudu chini ya hiyo mti.
Hao ndio Mungu anawatabua. Hizi kanisa mnajenga ya mangorofa, alafu hapo ndipo mnaenda mnakusanya pesa zenu hapo. Unasikia tu pada begu, pada begu, pada begu kila wakati. Mahubiri ni pokea, pokea, pokea. Container kutoka China, container kutoka China. Si ati ya kwamba utaenda mbinguni aje. Wewe unataka, yani kanisa imekuwa kwamba kwa waganga. Ya kwamba unataka uende kanisa kwa sababu wewe ni mgonjwa, unataka uende upone. Kwa nini ukwenda hospitali? Kanisa ilikuwa kwa waganga. Maana Yesu hakuna mahali alikuwa anaenda anasema leteni viwete. Tafuta andiko uniambie moja. Hata Yesu alikuwa anatangaza nitakuwa mahali fulani leteni viwete. Hakuna. Lakini mahali alikuwa anakutana nao, alikuwa anatatua shida zao. Nataka nikuonyeshe kitu fulani. Yesu alifanya muujiza huu. Na ninaomba msikusanyike tafadhali, kaa mbali na mwingine. Yesu wakati alipokuwa anafundisha watu walikuja wengi kusikiliza mahubiri yake, ikafika masaa ya kukula. Yesu akasema, "Hey, leteni chakula tuwapee hawa watu." Wakasema sisi hatuna, lakini hapa kuna samaki na kuna mikate, kuna mkate hapa. Huko na kijana mdogo. Yesu nakwambia alisababisha hiyo mkate na hiyo samaki, watu wakakula, wakashiba na wakabakisha. Wacha nikwambie hii mkutano mwingine ya kesho yake, watu walikuja maradufu. Yesu akaangalia mkutano hivi akaona, mumejaa. Alisema hivi, najua mumejaa hivi si kwa sababu mmekuja kusikia neno. Nyinyi mmekuja kwa sababu mlikula jana, mnafikiria hata leo mtakula. Yesu hakuwahi tengeneza chakula kingine hakulai. Na kama Yesu angekuwa kila mkutano chakula, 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 kungekuwa kunajaa tu watu wa kukula, si wa kukuokoka. Na ndio unaona mikutano ya leo ya kina Wori, ya kina Ng'ang'a, kina nani, hao wote hawaendagi watu wa kuokoka, wanaendaga watu wa miujiza. Ukiuliza umehubiriwa nini? Kiwete ametembea. Kiwete ndio kuhubiriwa. Kiwete kutembea ni mahubiri gani hiyo? Na ukiangalia kiwete yenyewe bado anaambiwa ametembea na bado anamshikilia. Mungu anafanya kiwete tena mshikilie tena. Hawa ni manabii wa uongo na wamedanganya watu wengi, na ukiambia hawa watu ambao wamedanganywa wanakufanya kuwa adui. Lakini nataka nikwambie, mimi sina haja mtu anipende. Sina haja. Mimi nataka wewe tu usikie tu. Mungu akujalie tu usikie, nikwambie hii ni baya, hii ni baya, hii ni baya. Uamuzi ni wako sasa kutoka hapo. Siwezi kukulazimisha. Hata saa hii tutagurumisha hii gari, tutaenda. Hatutajua nani na nani amesikia. Tutaenda tu. Sasa wewe unajiandaje kwa ajili ya uzima wa milele? Maana saa hii wewe angalia. Mimi nataka nikuulize swali. Zamani wakati ulipokuwa unazaliwa, wale ambao wako na miaka 30, 40 hapo, umewahi kuona mazishi ya namna hii ambayo tunaenda saa hii? Yaani watu wanapata gari kama hii, hawawezi kufika mahali wanaenda, ndio hao wamekufa. Wanapanda ndege, hawawezi wakafika, ndio hao wamekufa. Magonjwa imekuja ya ajabu, na saa hiyo magonjwa imekuja, ndio mko na makanisa mengi na mnaomba. Kwani huyo Mungu mnaombaga hasikiagi? Hana dawa ya corona? Hana dawa ya ukimwi? Hawezi kuondolea kansa? Na kama sasa Mungu anakataa kuondoa, kwa nini anakataa? Methali 1:23, Mungu anajibu. Mungu anasema, na wacha nikwambie, maadamu watu wa leo wanaendelea kuomba, Mungu hata hasikii. Na nakwambia wewe kama unataka kufanya experiment ya kufanya Mungu asikii, angalia na saa hii. Mimi hata nashukuru President wa Tanzania Magufuli, angalau anaonekana anamtegemea Mungu na taifa lake, kwa sababu anasema sisi wacha tujifiche kwa Mungu, Mungu anatatua shida zetu. Sasa nyinyi mmejificha hapa kwa hii barakoa hii, hii ndio Mungu wenu sasa, hii ndio hii.
Kuna swali.
Tutauliza, tutajibu baadaye. Soma andiko hiyo.
Methali 1:23.
Onyango. Methali 1:23 soma mpaka 27.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Mungu anaita anasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitawamwagia roho yangu
Tazama nitamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu,
na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa,
kwa sababu nimeita nanyi mkakataa.
nimenyosha mkono wangu wasiangalie,
Nimenyosha mkono wangu wasiangalie mtu.
bali mmebadilisha shauri langu,
Sikiliza hiyo point. Bali mumebadilisha shauri langu. Usisahau hiyo. Tunapoendelea hapo chini usisahau hiyo. Mumebadilisha shauri langu. Twende.
wala mkutaka maonyo yangu.
Na vile mumebadilisha hamtaki maonyo. Aha.
Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
Sikiliza, na mimi nitacheka wakati mnakufa, alafu
nitadhihaki hofu yenu ifikapo,
nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli.
Ndiyo, ndiyo, zitakapo, aha,
Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita,
ndipo watakaponiita, lakini sitaitika.
lakini sitaitika.
Unaona Mungu vile anasema, hataitika wakati wa kuitwa na watu waliobadilisha na hawataki maonyo. Nawauliza hivi, naomba samahani, hata kama nitasema kitu ambayo unafanya usiondoke, usiondoke. Unajua unaweza sikia nimesema kile unafanya alafu uondoke. Usiondoke, kaa. Mtu wa Mungu ni yule anakubali maonyo na uombe Mungu akusaidie kubadilisha. Unajua kama mtu akuvuta sigara, huwezi kumhubiria hapo umwambie ati ameokoka ati kesho hatavuta, atavuta tu. Kitu ambaye anahitajika mtu wa kuvuta sigara anahitaji msaada wa Mungu, ndio ile kiu ya sigara imuondokee. Na wewe ambaye umelewa, si sigara unavuta, umelewa na kitu kingine ambaye nataka nitaje, basi uombe Mungu akupe kujalia kuepukana na hiyo. Mimi nataka niseme hivi ya kwamba watu wa Nakuru leo, watu wa dunia hii leo wanahitajika waende msitu. Unaona kule kwa msitu ile iko pale ile Aberdare, sijui ni Aberdare ama ni wapi huko kwenye kuna mnyama akina zebra akina nini zote. Watu wanahitajika waende huko, wakae chini, waambie wanyama kujeni mtufundishe mambo ya Mungu, kwa sababu wanadamu wenyewe wameshindwa. Na hebu nisiulize Ayubu. Ayubu ni kweli 12:7 Ayubu ni ya kwamba wanadamu leo wa Nakuru wameharibika kuliko wanyama wenyewe, na nitaprove saa hii, na nikiprove maana utapatikana wewe huko ndani. Ndio nakwambia usiondoke, ugojee tumalize kwa maombi, uende ukiombaga Mungu akupe kubadilika. Soma andiko.
Lakini sasa waulize hawa wanyama,
Lakini wewe waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyoni wa angani.
nao watakufundisha, na nyuni wa angani, nao watakuambia.
Unaona, waulize wanyama watakufundisha, na nyoni watakwambia. Sasa wanyama watakwambia nini? Wacha tuweke kwanza, tujaribu kusema zebra. Zebra, Mungu aliumba zebra ambayo iko na rangi ya black na nini na white.
White.
Umewahi kupatana na zebra ambaye inasema ya kwamba ibadilishwe? Hapa Mungu aliweka white iwekwe green. Umewahi ona hiyo? Angalia wanadamu hapa Nakuru, mtu amepaka mpaka mdomo, amepaka black na yeye ni wa black, anafananaje? Alafu amepaka red, unapata mdomo yote iko red. Sasa ninauliza hivi, wewe unayepaka mdomo wako red, unamwambia Mungu hakujua kuweka hiyo rangi ambayo uko nayo? Wewe ambaye unakuja huku makucha yako ilikuwa na rangi ambayo Mungu aliona ni vizuri iwe rangi ya makucha, wewe ukaenda ukachukua rangi nyingine ukaweka miguu namna hii. Na wanawake ndio hao, anaweka hiyo miguu, anawekwa na mwanaume hapa, ni mke wa mtu. Sasa hiyo amevaa nguo imefika hapa na wanaume amekaa hapa chini, na hiyo kanyumba kamefugwa, hiyo kanyumba kamefugwa na leso hapa mbele. Lakini wewe umekalia kiti, wewe ni mke wa mtu, umewekelea mwanaume mguu, ati anataka kupaka rangi mguu. Nataka nikwambie hiyo ndio njia yako ya kwenda kwa jehanamu. Na ndio nakwambia hivi ya kwamba wanadamu ambaye tuko nao leo ndio wenye wanasababisha yanayotokea leo, kwa sababu badala wasikie maonyo wanaendelea kuharibika siku baada ya siku, wanaharibika, wanaharibika tu. Hata tukiendaenda, wanawake wataenda uchi kabisa, watatoa nguo zote, wabaki na ile kitu inaitwa ile ya KCC inaitwa nini hii ya kushikilia matiti, hiyo ndio watabaki nayo wakienda nayo barabarani. Na kuna mahali imefika hiyo, mwanamke anaenda barabarani, mwanamke anaenda barabarani amevaa kitu ambayo imefika hapa, alafu amevaa hiyo kitu ya matiti na anaenda. Wewe ni mwanamke saburi gani tafadhali? Unajua Biblia inajua mwanamke ni kiumbe gani, inajua. Mungu anajua ya kwamba wewe mwanamke, wakati utakapoonekana namna ambavyo umeupika namna hiyo, kuna wanaume watakaye kutamani, na kama utatamaniwa na wanaume 100 saa hii, Tangu ulipotoka kwa nyumba ulitamaniwa na wanaume 100. Basi katika kitabu cha Mungu umeandikiwa wasinifu 100, mumezini na wao na mkwenda ruchi. 5:28 Mathayo, sikiliza hiyo. Na ndio Mungu anasema wacha Mungu, wanawake ambao walikuwa ndani ya kanisa la mitume hawakuwa kama hawa Nakuru. Hawa Nakuru ni wengine, na utawaona na Biblia kukuru kukuru, hata wanatoka kanisa saa hiyo wamevaa nguo imemkamata mwili wake vile imekaa, inajichora mpaka nguo ya ndani vile iko ndio hiyo. Alafu pastor anamwambia kuja maombi Thursday kwangu. Baadaye mtoto anazaliwa anafanana pastor. Kwa sababu gani? Wewe ulienda kwa kanisa ukakaa hapo mbele na mapaja yako umeweka hapo mbele, unataka kuniambia pastor ataona hiyo mapaja aseme haleluya? Baadaye inatokea dhambi kwa hiyo mapaja yako hiyo. Soma andiko.
5:28 Mathayo
Ndio.
inasema hivi.
Inasemaje?
Wacha nisome mtihani wa macho. Lakini mimi nawaambia,
Mimi nawaambia
kila mtu mtazamaye mwanamke kwa kumtamani
kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani,
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
si unasikia, amekwisha kuzini naye. Na ndio Mungu anasema katika Timotheo wa kwanza 2:9, wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Mwanamke jifunike, mwili wako unahitajika uonwe na mume wako kwa nyumba, lakini kukiwa hapa barabarani, mwili wako haufai kuonekana hata shepu na mtu wa barabarani. Wale wote ambao wanaonaga shepu yako vile imekaa, ule vile mwili yako ndio unaona mwanamke amezaa amenyonywa, lakini matiti yake bado imesimama. Wanasimamisha wenyewe tu. Anang'ang'ana, anaweka kwa hiyo kitu yake amefunga naye, anasimamisha namna hiyo. Unashindwa huyu mtu na amenyonywa ilisimama saa ngapi? Wacha ilale. Si imenyonywa? Soma andiko.
Imeisha.
Sasa kuna andiko nilikuwa nataka unisomee 2:9 Timotheo wa kwanza. Ndio Mungu anasema ya kwamba wanawake wavae mavazi ya kujistiri, kwa sababu mwanamke wakati anapovaa mavazi ambayo ni ya namna hiyo, inakuwa ni mavazi inasababisha uzinifu. Ndugu zangu, nataka niwaambie, inawezekana unione mimi mpumbavu ama unione hakuna kitu nasema. Sikuombi sadaka, na kuambia ukweli ya kwamba kama watu watarekebisha hata hii maneno ya corona, hata hii maneno ya corona hautaiona Kenya, hutaona kabisa. Na wacha nikwambie, angalia nchi ambazo zimekosa corona, wewe uangalie kiasi gani cha uchamungu kiko katika hiyo nchi. Angalia wewe, ende ufanye research yako, ni nchi gani ambayo hawapigi duru sana na corona? Angalia uchaji Mungu wao uone. Kenya imeharibika hii Kenya, hata wanawake wanaenda kwa room wanaletewa ubwa wafanye mapenzi na ubwa. Hata Sodoma na Gomora haikufika hapo. Soma hiyo andiko.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
Ndiyo. Na wafanyeje? Ndiyo. Mas wanawake wavae mavazi ya kujistiri. Enda kwa duka nunua nguo yenye imekufunika vizuri. Wewe ni mwanamke mcha Mungu, na Mungu anatukuzwa kwa namna ambavyo wewe unavyoonekana nje. Nataka niseme Mungu awabariki. Sitaweza kusema sana, tunataka kuondoka tuende zetu. Mungu wa mbingu awabariki. Nataka niweze kuwaombea tunapomalizia kipindi chetu hicho. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako Bwana kwa sababu ya wema wako. Asante kwa kipindi kichache ambacho tumeweza kuwa nacho katika mji huu wa Nakuru, ambacho kinahusiana na maonyo kwa ajili ya watu wako ambao wanajiandaa kwa ujio wako wa mara ya pili unapokuja hivi karibuni. Bwana, tunaomba ya kwamba neno hilo liweze kupata nafasi ndani ya mioyo ambayo imeweza kulisikiliza, liweze kuwaandaa, kuwabadilisha ili waweze kuadalika kwa ufalme wako. Tunaomba Bwana kwa ajili ya Waislamu ambao wamesikiliza ujumbe wa Yesu kuwa ni mwana wako uliyemtuma kwa ajili ya ufalme wako na uzima wa milele kwa wanaomwamini. Tunaomba Bwana pia nao neno hilo liweze kupata nafasi ndani yao, liweze kuwabadilisha na kukubali Yesu mwanao ili waweze kupata ufalme wa mbinguni. Asante kwa sababu umeweza kutujalia tukaweza kunena neno lako kwa ujasiri bila kuficha. Mungu, tunaomba utuongezee ujasiri, bila wewe hatutaweza. Tunaomba msaada na nguvu za mbinguni ili tuendelee kunena neno lako kama vile unavyotuarifu.
Tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji ambao wamefuatilia. Bwana, unawajua, unawafahamu, mahitaji yote ambayo wanayo unayajua. Sisi kama wanadamu hatujui, bali tunaomba kama watumishi wako ambao wanaandamana na mibaraka, tunaomba pia waweze kutoka na mibaraka yako katika sehemu hii, waonekanie, wafungue liye njia ya mibaraka yako, ili jina lako Bwana liweze kutukuzwa. Kama hawana amani ndani ya ndoa zao, kama hawana amani ndani ya nyumba zao, kama hawana amani ndani ya mioyo yao, Bwana tunaomba amani yako iweze kutamalaki ili jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba Bwana wa mbingu uweze kutusamehea yale ambayo tumekufanyia. Bwana uweze kutuhurumia kama neema yako ilivyo, ili Bwana tuweze kuadalika, tuweze kupata nafasi nyingine ya kuadalika kwa ajili ya ufalme wako. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya kwa ujumla, pamoja na wafalme wetu, viongozi ambaye tuliwachagua, Bwana waweze kutumika na waweze kuogopa wanapoamua maamuzi yao. Tunaomba Bwana tuweze kupata nafasi tena ya kuingia katika nyumba za ibada kwa ajili ya kukuabudu kwa roho na kweli. Tunaomba Bwana uweze kutujalia tuweze kupata nafasi nyingine pia. Mungu wetu, tunaomba kwa ajili ya amani, uendelee kutupa amani yako kama vile ulivyotuahidia ya kwamba namna unavyotupa amani si kama vile dunia ipeanavyo amani. Tunaomba amani yako iweze kutamalaki, iweze kuandamana na kila mmoja wetu. Tubariki na ututunze. Shetani na jamaa zake, maruhani na majini na wale ambao wanafuga, tunawakemea tukisema washindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunawaacha wasikilizaji wa hawa mikononi mwako mpaka wakati mwingine tutakapopatana tena, jina lako liweze kutukuzwa. Tulinde na ututunze, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki, muweze kuwa na wakati mzuri. Mungu akipenda tutapatana tena majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asante, muwe na wakati mwema.